Baada ya msanii Harmonize kutaja jina rasmi la albamu yake ya tano ya MS, maana yake ni muziki wa Samia, ambapo hii ameidedicate maalum kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Hivyo wakamuuliza kwamba lini na wapi wataweza kufanya boxing yeye na bondia Hassan Mwakinyo kutokea Tanzania, na hivi ndivyo ambavyo Harmonize alivyojibu. Tunafahamu kabisa kwamba wawili hawa wanatarajia kupigana kwa lengo la kusaidia watu wenye uhitaji ikiwemo wenye kansa, maradhi ya kuambukizwa, wenye HIV na watu tofauti tofauti, kwa lengo la kusaidiwa na mabondia hao ikiwemo Harmonize pamoja na bondia Hassan Mwakinyo.
Mwakinyo kupigwa atapigwa. Kupiga atapigwa na atapigwa kwa faida ya watu wengine. Lakini kwa sasa hivi ningependa tu focus na tunasherehekea vipi muziki wa Samia. Hata yeye pia nimemwalika atakuwepo kwenye event, kwa sababu watu wanashindwa kuelewa pambano letu sisi sio la ugomvi, sio la ugomvi. I'm the best, he's the best. Sasa kwa tusitumie nafasi tuingie ulingoni, no feelings, unaona bwana. Lakini pia kitakachopatikana kikaenda kusaidia watu wengi wenye uhitaji. Kuna watu wanapambania kansa, kuna watu wanapambania HIV, kuna mayatima mtaani, na hao ndo mashabiki wenyewe, ndo mashabiki wa Harmonize, ndo mashabiki wa Mwakinyo. Wanapenda muziki wetu, wanapenda boxing. Lakini pia kwenye entertainment sio vitu vile vile tu kila siku, kuna kitu kingine ambacho ni new. Unaona bana, kitu kipya, kizungumzia kitu kipya. Kwa hiyo pambano letu ni there's no hard feeling kabisa. Ni pambano unaweza kusema ni pambano la hisani au la watu wenye busara ambao wameamua kupitia majina yao na vipaji vyao kutengeneza kitu kingine ambacho kitaenda kusaidia vijana mtaani. Kwa hiyo Mwakinyo ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, nimemwalika atakuwepo katika usiku wa Samia. Na tutashirikiana naye kwa pamoja muziki wa Samia ili kwa pamoja tuweze kutengeneza faraja kubwa kwa Mheshimiwa Rais. Naone kabisa kwamba kuna vijana wangu ambao wananisupport na sisi ikawe chachu kwa vijana wengine. Kufungua masikio na kuamshana kwamba bana, anachokifanya mama anahitaji kusapotiwa, anahitaji upendo wetu kwa sababu yeye anatupenda sana. Anahitaji kuona tunatumia vipaji vyetu kumtengenezea faraja.
Na hizi ndizo album za msanii Harmonize zilizopita. 2020 aliachia Afro East, 2021 aliachia High School, 2022 aliachia Made for Us, 2023 aliachia Visit Bongo, 2024 ndio albamu ya MS ambayo kirefu chake ni muziki wa Samia. Endelea kuifuatilia Uzuri-Tv kila siku kila wakati, hakika tupo kwa ajili yako. Lakini pia usiache kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube pamoja na TikTok kwa jina la Uzuri-Tv. Kila siku kila wakati, hakika tupo kwa ajili yako.